Sasa pale ikizima mara moja.
Jana wakati tunakuja huku kwenye eneo la kazi huku, tumefika pale Miombo tukakuta maji yamejaajaa, lakini sio sana. Lakini baada ya kufika pale tukakutana na wamama wa Kimasai wametoka kujifungua. Sasa wakawa wametaka kubebwa na maji, tukabidi tuwasaidie. Mimi kama mimi kaongea na mabosi zangu ambao niko nao, nikawaomba kama tunaweza tukawasaidia tukawavusha upande wa pili. Kweli mabosi zangu bahati nzuri wakawa wamenisikiliza, tukawapakia, tukavuka nao upande wa pili. Kwa hiyo ndo tukapita nao pale Miombo mpaka ng'ambo wa upande wa pili.
Kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, huyu hapa dereva shujaa anayefahamika kwa jina la John Mchamba aliyejitosa kuvuka kwenye kina kirefu cha maji ikiwa ni jitihada ya kumwokoa mama mmoja ambaye ametoka kujifungua. Dereva huyo hapa anaeleza ya kwamba hakuwa na namna ya kujitosa kumwokoa mama huyo, kwani alikuwa na mtoto mchanga huku akizingirwa na mafuriko. Hayo yametokea katika mkoa wa Morogoro wilayani Kilosa katika eneo la Miombo barabara ya Mikumi Kilosa. Na hizi ni ripoti za Families Media, nami ni Sabitina Ali.
Jana wakati tunakuja huku kwenye eneo la kazi huku, tumefika pale Miombo tukakuta maji yamejaajaa, lakini sio sana. Lakini baada ya kufika pale tukakutana na wamama wa Kimasai wametoka kujifungua. Sasa wakawa wametaka kubebwa na maji, tukabidi tuwasaidie. Mimi kama mimi kaongea na mabosi zangu ambao niko nao, nikawaomba kama tunaweza tukawasaidia tukawavusha upande wa pili. Kweli mabosi zangu bahati nzuri wakawa wamenisikiliza, tukawapakia, tukavuka nao upande wa pili. Kwa hiyo ndo tukapita nao pale Miombo. Kidogo hali ya barabara sio nzuri, lakini mambo ni maji tu yatapita yale na maisha yataendelea mengine.
Labda una muda gani kwenye udereva? Naona ile ilikuwa maji yalikuwa ni mengi sana, na ulipata hapo ujasiri wa kuvuka na maji akiwa vile?
Na muda mwingi kwenye udereva, na kama miaka kama 8 hivi kwenye sekta hii ya udereva. Ni ujasiri tu pale, kwa sababu nishapita pale, kuna mtu alitangulia kwa kupita, tukaona anapita maji ya kawaida. Sasa nikaangalia nikaona hii cruiser inaweza ikapita. Kwa hiyo nikabidi nipite na wale watu pale, tukapita nao. Lakini Mungu akatusaidia, tukapita salama, tukafanikisha mpaka upande wa pili.
Walikuwa abiria wangapi na walikuwa kwenye hali gani labda abiria wao?
Walikuwa abiria wawili, mama mmoja Kimasai ambaye ametoka kujifungua, anasema kwa ulivyo mmoja ametoka kujifungua usiku, alikuwa na mama yake. Sasa tukamkuta nyuma kule ametaka kusombwa na maji. Tukabidi tukawasaidia wakavuka upande wa pili ambapo mita sehemu tayari ilikuwa ishavuka. Tukawasaidia wakapanda kwenye gari, ndio kwa kuwavusha ile eneo la maji ambapo kwa kipande kirefu ambacho kimejaa maji.
Wewe unajisikiaje kufanya hilo tukio wewe, tukio la kishujaa kabisa?
Najisikia furaha pia, nimejisikia furaha pia kumsaidia yule mama na mtoto wake, kwa sababu mtoto alikuwa ni mchanga sana, alafu dakika mwisho niwaona kabisa kama anataka kusombwa na maji pale. Kwa hiyo najisikia furaha kidogo kuwasaidia na mimi mwenyewe kujisaidia pamoja na mabosi zangu kuvuka ng'ambo salama.
Mlitumia muda gani pale kufika na wao wenyewe walifika salama?
Walifika salama. Wao tuliwakuta pale muda, tuliwakuta muda pale ndio watu wakawa tusimulia bwana wanataka kusombwa na maji. Kwa hiyo tumekaa sana pale muda tu. Kwa tukawasubiri wakapanda ndo tukavuka nao kwenye ile eneo pale la hatari kidogo.
Mlitumia muda gani kuvuka?
Sikutumia muda mwingi sana, kama dakika 10 hivi kuvuka upande wa pili. Angao kidogo maji ndio yalikuwa kidogo mengi ambayo yamefunika na bonnet kabisa, lakini Mungu akatusaidia tumeweza kuvuka salama.
Haukuogopa chochote labda?
Hapana, hapana. Kwenye kazi, kila kazi ina changamoto yake, lakini mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu tu ambaye ndo ameweza kutusaidia tukavuka salama.
Shatoa tayari shilingi 20,000, gharama yake shilingi 2,000 kwenda mpaka Kilosa. Kwa hiyo sio mimi tu na wengine, kuna wengine wamekuja wakujua kama itakuwa hivi, kwa hiyo wana changamoto nyingi mpaka wapewe msaada tena kwenda mpaka sehemu wataifika.
Mkuu.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka anasema mafuriko haya mbali na kuharibu miundombinu, lakini pia yamepoteza uhai wa mtu mmoja.
Makazi ya watu yameathirika kwa kiasi kikubwa. Maeneo ya Miombo zaidi ya nyumba 100 na zaidi zimeathirika, lakini tunamshukuru Mungu kwa upande wa athari nyingine hakukuwa na athari kubwa zaidi ya kifo kimoja ambacho mama mmoja pale maeneo ya Kidete stesheni amefariki dunia mwenye umri wa miaka 70 wakati akiwa kwenye jitihada za kuvuka kwenye mto Mkondoa. Tumekuwa tuna hofu ya mto Mkondoa kwa sababu maji ni mengi na kinachoonekana kina cha maji kikiongezeka kidogo tu kuna hatari ya maji sasa kwenda katika makazi ya wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba taasisi zinazohusika napo pia watafika ili kwenda kuona namna gani ambavyo tunaweza tukachukua jitihada za haraka na za dharura.
Naye mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima hapa anatoa maagizo ya nini kifanyike.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kuu yako, kamati yako ya ulinzi na usalama, na meneja wa TANROADS na wataalamu wako, nyote kwa pamoja, kwanza niwashukuru sana kwa sababu mmekuwa hapa tangu jana, na hususan meneja wa TANROADS imebidi ugawe timu zako, maana yake unatakiwa hapa na unatakiwa kule Ruhembe, ambapo kote njia zimefungwa. Tumetoka kule tumeona athari kubwa iliyofanyika na mafuriko kule. Kingo za daraja zimesombwa na tumefanya kazi ya kurudisha mawe kule na udongo ili kwa wastani watu wapate kuvuka, mali, magari, watu wavuke, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu kwamba maji haya yasiongezeke. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, maji haya sio lazima yanyeshe mvua hapa. Sasa maji haya yakawa yanatoka Dodoma huko Kiteto, wapi Singida, yanakuja na kasi huko na wingi wake, yanabomoa miundombinu. Kwa hiyo kwanza ni kushukuru kuu kwa kufika hapa mara moja na vyombo vyako na kuratibu zoezi hili. Maji yalikuwa mengi sana, yamepungua, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mara nyingi mafuriko kama haya yanakuja na pia na ajali za watu kuathirika, na tunapata maafa mengi ya watu. Watu wanaokufa kutokana na mafuriko ni wengi, lakini hapa hatua zinaonekana zimechukuliwa madhubuti tangu mwanzo, imeratibu za hata hapa kwenye kuvuka tu nimegundua kwamba nimebaini eneo ambalo wenyewe wanavuka ni eneo ambalo linaonekana ni salama kwa wingi wa maji huu, lakini tunaweka tahadhari Shaka na timu yako kwamba maji yakianza kuongezeka, kama yataongezeka, basi ni muhimu tukachukua tahadhari. Na kushukuru kaimu manager wa TANROADS Patrick, tumekubaliana pale kwamba utaweka kivuko. Yameshakuja malalamiko ya wananchi wa maeneo ya hapa kwamba ile huduma ya kuvushwa na pikipiki ni shilingi 20,000, 15,000, 20,000, ambayo ni kiasi kikubwa, lakini na kazi yenyewe nayo kuvuka pale na pikipiki ni kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana utatengeneza daraja la dharura litakaloendana na kimo cha maji haya kama tulivyofanya kule Ruhembe, ili at least watu waweze kuvuka bila changamoto yoyote kwa mguu na kwa pikipiki. Kwa hiyo linataka uimara kidogo, na hilo nakuachieni nyinyi wataalamu, ndio mnajua mtakavyofanya. Naridhika kwamba mmefanya tathmini ya kwamba hapa mtafanya kazi siku 4 ili kurudisha mawasiliano ya uwezekano wa magari kupita kwenda upande mmoja hadi nyingine. Sasa nachoweka tahadhari moja kwamba hii ajali imetokana na kwamba daraja liliziba. Wote tumeona pale mauchafu, inaonekana yale mambo ambayo tunakemea kila siku ya kulima kingo za barabara, watu hatuelewani, kingo za mto, ndio haya sasa yamebeba madizi manini, maudongo yameziba pale, maji yametafuta njia nyingine, ndio yamepita huku pembeni, ndio balaa hili. Lakini kwa mdomo wa daraja lile ilikuwa inatosha kabisa maji haya kupita bila shida.
Kama isingekuwa daraja limezibwa na uchafu, na si uchafu, yani ni yote inaonekana ni migomba na miwa.